Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda.
Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo Novemba 17, 2025 akiwa Chamwino jijini Dodoma ameweza kutoa orodha ya mawaziri ambao wataweza kusimamia kwenye wizara tofauti tofauti, lakini pia moja kati ya wizara ambayo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo itaongozwa itasimamiwa na viongozi tofauti tofauti akiwemo waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni Palamagamba Aidan Kabudi, lakini pia patakuwepo na naibu waziri wawili ambao patakuwepo na tunasema kwamba Paul Christian Makonda, lakini patakuwepo na Mwana FA au Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo ni moja kati ya shughuli ambayo watu wengi wamekuwa wanazungumza kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni moja kati ya wizara ambayo amefanya makubwa kwa kiasi hicho, kwa sababu wanamichezo, wadau wa soka pia kiujumla walikuwa wanasubiria taarifa kwa hamu kwa kiasi kubwa kulingana na kile kitu ambacho kimekuwa kinatendeka kwenye michezo, kwa sababu tunafahamu kwamba zipo big advantage au faida kubwa ambazo kwenye michezo zimeonekana, lakini pia ni chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu uwepo wa timu ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League ambao tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia CAF Confederation League Cup ambayo tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika. Unaizungumzia Simba Sports Club, unaizungumzia klabu ya wananchi Young Africans Sports Club, mabingwa wa NBC Premier League, lakini pia unaizungumzia Singida Black Stars ambao msimu huu wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Unaizungumzia klabu kama ya Azam Football ambao na yenyewe inashiriki kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Confederation League Cup, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kumteua mtu kama Hamisi Mwinjuma kuwa AK Mwana FA naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia kumwongezea mtu kama Christian Makonda, pia tunafahamu kwamba ni moja kati ya mdau mkubwa au kiongozi mkubwa ambaye amekuwa anasimamia miradi tofauti tofauti kwenye michezo, lakini pia amekuwa anatoa nafasi kwa kiasi kubwa, kutoa ushauri, kutoa maybe mbinu ambazo amekuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo kwanza naweza nikasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya jambo kubwa kwa sababu sekta ya michezo au wizara ya michezo ni moja kati ya wizara ambayo imekuwa na wadau wengi ambao wamekuwa wanafuatia michezo, kwa sababu wadau wengi wako kwenye michezo. Tunafahamu kwamba michuano ya kimataifa pia I mean CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation League Cup, lakini pia yupo mtu kama Paul Makonda ambaye tunafahamu kwamba ni moja kati ya kiongozi ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa kumotivate pia kwenye national team au timu ya taifa, lakini pia kwenye vilabu. Lakini pia yupo mtu kama Hamisi Mwinjuma Mwana FA kwenye michezo tofauti tofauti, basketball, netball, tennis, michezo kama ya boxing, michezo kama ya football, dancing au music. Amekuwa moja kati ya kiongozi ambaye amekuwa anafanya imara kwa kiasi kubwa. Lakini pia Palamagamba Aidan Kabudi, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, pia tunafahamu kwamba kuna ule uwezo mkubwa ambao amekuwa nao, lakini pia kujua namna gani ambavyo anaweza akamotivate watu, akamotivate mashabiki, akamotivate vilabu, akamotivate pia viongozi mbalimbali ambao wanasimamia football hapa Tanzania kama TFF. Kwa hiyo bado naona kwamba nafasi ya mtu kama Paul Makonda, lakini pia Hamisi Mwinjuma au Mwana FA na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Aidan Palamagamba Kabudi, kuna nafasi kubwa sana. Naweza nikasema kwamba inaweza kuwa moja kati ya factor au sababu kubwa mpira wetu ukaweza kupiga hatua kwa kiasi kubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia michezo mbalimbali ikiwemo basketball, ikiwemo kama netball, ikiwemo kama tennis, ikiwemo kama football, boxing, marathon pia ni moja kati ya michezo ambayo inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuwa mtu wa kwanza kufuatia taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda.